Ukichekacheka sana na kima utavuna mabua. Na mimi nimeona nikichekacheka sana na Don Jose, bibi yangu atole kiboga. Sasa chenye kiko hapa inabidi sasa niingie mwenyewe mzigoni. Hii kazi nikiona ingitaka ende vizuri, naona afadhali niingie mwenyewe mzigoni, maana huu dogo naona akinifelisha tu. Hapa naona bibi yangu akichapwa tu yani. Huu dogo huyu simu amini, amezima simu, sasa mpa amechukua makoto mafurukuchu. So hicho kibaki sahi yani tu ni mabua nivune tu. So sitaruhusu kabisa hii hali iendelee. Acha niingie mwenyewe mzigoni sasa. Ila sasa naanzia wapi? Niende mjengoni kwangu nikaanza kucheki confirm kama wife yuko, niende straight kijiweni, maana hata kwa nyumba yake udogo Pablo simjui ni wapi. Jose naye sijui ni wapi. Tai inakuwaje sasa? Maana nikisema niende kijiweni, da kijiweni nao wanaweza kuwa hawako hii asubuhi, sidhani kama nitawapata wajinga. Sasa sijui nianzie wapi. Sasa takuwa nani mwenye anagonga kwangu? Ama ni ono Don Jose ameletea habari. Da nimwambia ingie. Ingia basi, ingia, mlango uko wazi huo, ingie. Wewe tena. Mimi kadhani Don Jose ameletea habari kuhusu mke wangu. Kumbe wewe ndo umejileta tena wewe. Unikodolea macho kama wewe mjusi na bwana mlango. Vipi? Unataka nini hapa nyumbani kwangu?
Tuliza hasira wewe. Sisi ndo makonta hapo mtaani. Unapatia kazi Don Jose, Don Jose tangu ulipompatia kazi sasa amekuletea feedback gani? Hmm? Umejikalisha tu hapo tena unasema ati hoi, hey, nilikuwa nadhani sijui ni nani. Wewe unatuma na kina nani mababa wale wao ndo wanatuma mzigoni tu akuletea habari. Wewe na unaona ni mjeshi na akili lakini da sitaki sema maneno unigeukie hapa lakini bro, wewe unakaa bwabwa pia.
Wewe kenge maji nadhani hujui rangi yangu vizuri. Yaani kwenye makitoni mwangu. Tena bado unabwata tu. Wewe hauogopi? Dogo nitakuonyesha rangi yangu si kitambo. Nitakuchinjia kala dogo. Ehe.
Kwa rangi gani wewe? Mhogo wa kuchemsha unanitisha mimi eti? Instead ya kunipa siti nikae hapo nikupe mchongo mzima vile unaenda tu na unanitisha mimi na rangi. Rangi kwa rangi gani?
Hivi wewe dogo unanichukulia eti? Unachukulia kama makalio yako eti? Yaani mimi kwenye nyumbani kwangu instead ya kunyenyekea, Unabwata tu, bado unabwata tu. Hebu njoo ukae humu kwenye hii sofa hapa, angalau na ukae kwenye sofa, useme ulikaa kwenye sofa, unieleze chenye unataka kunieleza. Maana unaanza kunitibua mimi.
Kujifanya unakaza kweli kumbe mikaso zero. Hmm? Vipi wewe? Usiletee ubabe wako hapa ujeshini huko jeshini, lakini si uniletee nini mpaka huku mtaani. Sisi ni wananchi bana, sisi si majeshi wenzako. So ukali wako peleke huko jeshini huko, sio hapa. Mpisi huko niketi mimi. Makochi yenyewe haya yamechoka, eh? Eti oh, njoo kae kwenye kochi angalau pia wewe useme sijui ulikaa kwenye kochi. Kama kochi gani haya? Hmm? Palisha makochi ya ujeshi uko nao pesa unapata lakini eh? Ndio hufanyi kitu cha maana. Anyway, acha nikueleze chenye kimeleta hapa.
Hivi wewe dogo umekuja kwa upelelezi hapa ama umekuja kumpatia habari? Mbona unanichokonoa sana eh? Nimetulia lakini naona unanichokonoa chokonoa tu dogo. Dogo usimchokonoe upweza. Maana hautamweza. Sitaki nikuwashie moto dogo hapa. Then nipate lawama mtaani, mtaani sio watu wenu wanaanza kunilalamikia mimi, oh, umemuua kijana wetu, oh nini? Dogo. Sema chenye kimekuleta hapa, sitaki unichokonoe chokonoe mimi.
Ah, wapi? Acha mikwara wewe. Hmm? Hiyo misemo ya kanga hiyo wanawake uti usimchukue pesa utamweza. Vipi wewe kiasi kweli wewe?
Maki, wewe dogo vipi? Hmm? Mbona unichafua nyongo dogo? Hmm? Takutapikia nyongo dogo alafu usinilaumu, sawa?
Hey, dogo. Nyongo. Vipi wewe? Hmm? Kaza sauti wewe mwanaume. Hmm? Unalegeza hapa eti. Sitaki unilegezee mimi. Kaza sauti mwanaume. Utashenyetwa na wachawi wa hii maya shuaini wewe.
Dogo, umejisahau sana, unajisahau sana. Unaona kama umesahau kwa mimi ni nani? Hmm? Ama naanza kutumia mafunzo yangu yenye nilifundishwa ujeshini. Hmm?
Sijakulizia mafunzo yako mimi. So kaba, kwa na kaba, kaza mwanaume. Cha kimileta hapa mimi ni habari tu kuhusu wife wako. Jana kwenye pitapita zangu usiku hiyo mida kama saa moja moja hivyo. Nilimwona mimi bibi yako kabisa akiwa na mtu wake fulani hivi. Wamesimama kimahaba kabisa yani. Wanaenjoy life kweli yani. It's like amekusahau kabisa eh? Na ka umrudishi bibi yako vipi ama eh?
Ni bwege yupi huyo mwenye alikuwa amesema na bibi yangu kijana? Hmm? Hebu nisanue.
Ndo tulize mshono sasa nikuchape na habari mimi moto moto kabisa hizi. Alhamdulillah, nimeona tena siku ya leo, nashukuru Mungu. Sasa bado mtikasi yani. Da, maisha haya da, ila maisha haya yana siri kubwa sana. Yaani kila kukicha mbio, kila kukicha mbio kutafuta tu kwenye hakuishi yani. Da, hapa Mungu katuadhibu kweli yani. Asiyetafuta asili yani. Muda kutafuta mafurukuchu tu yani. Sasa mpaka kila siku, kila siku. Ah, dadake. Sasa mi naona sahi nitoke zangu 1 2, nikamcheki J kwanza kijiweni kule kama nitampata. Then after hapo tuongee 1 2 kama atanielewa. Basi itakuwa safi sana yani, maana yeye ana connections za makazi yule jamaa. Hata sijui kwa nini nilibugi kukosana naye. Ila da, cheka bembeleze bana, na imani tu atanielewa. Sasa cheki baki hapa, acha nisamu zangu ndichi, nijimwage mwagie maji kiasi hapo nitoe toto jeshi ya usiku. Then nipige luku, nipige pamba, iwe sasa ni mguu wa kutoka. Nitoke niende zangu kwa J, nimtafute kila chocho. Lazima nitampata tu. Then sasa tuongee. Nijaribu kuongea naye kama atanielewa basi itakuwa shega sana, maana da yule mwamba ana connections za kazi sana. Nilifeli pakubwa sana yani kukosana naye sababu ya sasampa tu kidogo sasa mjeshi. Rafiki unavunjika sababu ya sasampa, makoto, afrokuchu. Da, ila hamna noma, hamna noma kabisa. Acha niende zangu kamcheki.
Kwa hiyo kijana unajaribu kusema nini? Eh? Ulimpata bibi yangu na nani? Hmm? Ni bwege yupi huyo mwenye anadiriki kabisa? Hmm? Kudate na bibi yangu kabisa wakati anajua ni bibi ya mjeshi. Hmm? Hebu mtajie udogo nikamalize shughuli mimi, maana da naona tu inachelewa chelewa hii issue mimi.
Ah, mzee baba. Kwa mpole basi. Si unajua tena mambo mazuri hayataki haraka. So acha kupanic mzee baba, usipanic, don't panic bro. Hapa chini kushauri mimi. Nataka nikwambie tu jambo moja. Kuwa na plan mwafaka, plan yenye itakufanya wewe umsikie huu dogo kabisa red handed. Sisi sio tunakwambia sisi wo tumefumania, wo tumemwona wapi? No, hizi zitafanya kazi.
Wewe una plan kabisa. Yenye itakufanya wewe umshikie yule dogo red handed na bibi yako. Hapo ndo unafanya maamuzi yenye utataka wewe, lakini kwa sasa hii sisi tutakwambia sisi tunakusanua tu. So ni wewe mwenyewe ukawa kuna na idea yenye kabisa itakuonyesha kabisa huyu dogo anaendelea bibi yako, lakini si kukurupuka kwenda kukufanya, utakuponza.
Kwa hiyo yule dogo mwenye mkanaonyesha kwenye simu amekaa na bibi yangu, ndo huyo huyo anaichapa mboga ya bibi yangu, sio? Ama dogo mwingine?
Yes. Yule dogo ni yule. So hakuna dogo mwingine kabisa mwenye anaweza fanya ujinga kama huo hapa mtaani. Dogo ni yule yule mwenye tulikuonyesha. Amekaa mahaba kabisa na bibi yako, anamkisa, anamfanyia jenye anataka. Na kahamdhishi bibi yako mzee baba, maana sipa venye yule jamaa anatamba naye.
Basi ni sawa kijana, nimeshukuru sana kwa hizi taarifa. Nimeshukuru na nikuahidi tu kuwa nitazifanyia kazi hizi taarifa. Sitaziacha kizembe. Nitazifanyia kazi, so nimeshukuru, na next time ukiwa na information yoyote kuhusu issue ya mimi na bibi yangu na dogo, wewe usisite kuniambia. Mimi niko nifikishie taarifa, wewe feel at home. Wewe unaweza kuja wakati wote hapo ukitaka. So nikushukuru sana kijana, pongezi sana kwa hii taarifa.
Eti poa. Poa hiyo kwio. Si unajua mzee baba siku hizi hakuna kazi ya bure. Nimejitahidi sana usiku mimi hiyo instead ya kwa nilikuwa nimelala, eh? Na kufanya mitikasi wewe ili collect information data nikuletee wewe unasema poa. Poa hiyo kwio. Fanya mambo hiyo mambo ya mzee baba. Sasampa, sasampa. Maokoto, mafurukuchu, ndo mpango mzima, si poa poa ndo nini sasa? Fanya kitu paka next time niko na information iwe niharakishe huku, lakini wewe si eti oh yeah. Asante poa, shukrani. Hiyo haisaidii chochote kwa sasa hii. Sasampa mbele.
Ah, kweli kwani hilo dogo. Basi sawa, ondoa hofu. Kama ni mafurukuchu sasampa, mimi nitakusendia kwenye ile namba yako. So ondoa hofu. Muda sio mrefu utapokea mwamala, so wewe tegea tu. Mimi siwezi kuacha kizembe hivi na wakati umeniletea habari mafuta kama hizi. Habari moto moto. Wewe usiwaze. Anytime from now lazima M-Pesa isome huko, so usijali.
Mambo si ndo hayo sasa. Sasa ulikuwa unafeli wapi mjeshi? Basi sawa. Miche nisepe zangu at least kama kutakuwa kuna mpe tena ingine basi nitakuletea.
Sawa kijana wangu. Unaweza enda.
Na unapo unyama tu. Kwa hii kodi sio mbaya. Acha nitoke zangu sasa nikapata na jamaa. Nimsikize kama atasemaje, maana da unaye chapata ukwaju kweli. Da, muda unaenda kweli. Masaa acha nisepe zangu, mnaona nachelewa tu hapa.
Yule si ndo Jose yule? Hivi ina maana alikuwa ananifuatilia venye nilikuwa nimeenda kwa mjeshi muda wote mpaka sasa nimetoka, ndo pia yeye naye atakuniuliza kama kumeenda vipi ama ni vipi. Acha nimsikize lakini si nikaropokwa kumbe ananitepu tu.
Mama, yule si J yule. Je, ametoka wapi asubuhi hii? Tena toka kabisa zile side za nyumba ya mjeshi. Ama wana connection na mjeshi siri siri au wanazunguka hawa washenzi hawa. Acha nimtepe msikize kama atabwabwaje ama atasema nini. Vipi mshikaji wangu J? Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwa poa vipi? Mzee baba. Nini kimekukuta? Mbona unaongea kwa madawa hivi? Yaani unaongea kwa maringo kweli, yani mwanaume mzima vipi dogo? Mbona huna mikazo siku hizi? Kuna nini? Kuna shida kwani? Hii sio bure. Bwana mdogo, hii sio bure. Huenda kuna kitu kimekukuta lakini hutaki kuniambia.
Maana si kwa vile unaongea na madawa sana siku hizi. Halafu huko mjeshi unatoka wapi huko mjeshi? Asubuhi asubuhi hii una biashara gani wewe na mjeshi mpaka sasa unatoka kwa mjeshi? Maana hii njia unatoka kwa ile kitu ya mjeshi yenye alisema alikuwa ni maficho yake eh? Wewe unatoka kufanya nini wewe? Eti kwa mjeshi wapi eti? Wewe kwani umejuaje nimetoka kwa mjeshi mimi?